Kiongozi, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Naona leo umefika kuanza kumwangamiza Polisi Tanzania.
Nakwenda nataka kwa sababu alishaporomoka kwenye ligi kuu, sasa hivi yupo Azam Federation na huku nako nakuja kumtungua kama embe, aende akaendelee kushiriki huko daraja la tatu. Mimi nashangaa hata hizo kauli ambayo anasema kwamba anasema anakuja kumtoa Yanga, atajuta Yanga.
Nataka kuweke selo lakini
Nimesema hivi inategemeana kwanza huyu raia anayekwenda kukutana naye ni msamaria mwema, ni mtu raia mwema ama la. Na uzuri wa polisi wana kauli mbiu wanakuambia polisi ni usalama wa raia na mali zao. Polisi hawa wana kauli mbiu wanakuambia tii sheria bila shuruti, lakini inategemea na raia huyu ni mkorofi ama sio mkorofi. Lakini sasa tukija kwenye swala la mpira miguu nakuja kumpigia pira uinome pira uyangasule kama anavyowapigia wezao. Sasa unaponaambia kwamba polisi tunamkumbusha mwenzie alikuja na MP wa jeshi hapa juzi juzi tu hapa, wale nani wale wakopesha mabeseni nani wale waha wale, alikuja na JWTZ
Wakopesha mabeseni
si nani waha wazunguka Dar es Salaam nzima hii waha wanakopesha mabeseni. Hata siku wakati wanakuja na JWTZ nikawa najiuliza hawa JWTZ hao wamewasindikiza wasikimbie.
Mashujaa Kumbe mashujaa kwa mbali mwingine tunapata kwenye mabeseni.
Waha wezunguka Tanzania nzima au Dar es Salaam hiyo waha wengi wanakopesha mabeseni.
Sasa turudi kwenye mchezo wa leo Yanga Tanzania Polisi. Polisi wamesema wamejipanga vizuri kuweza kuhakikisha kwamba pamoja na kupoteana kwenye ligi kuu. Leo nawaambia nini?
Huko kujipanga labda kuja kupanga vyombo. Amejipanga hajajipanga. Mimi nahisi kama angekuwa anajipanga basi, kwa sababu ukiangalia hata misimu iliyopita tulikuwa naye kwenye ligi kuu. Sasa kama alishindwa kujipanga kwenye ligi kuu tukaendelea kuwa naye kwenye ligi kuu, ina maana mpaka anaporomoka ligi kuu anakwenda kushiriki daraja la tatu. Leo hii Mungu nisaidie, ndo kaja kudondokea kwenye kombe la shirikisho na kuja kudondoka mikononi mwa wananchi wenye hasira kali. Anatokaje polisi? Anatokaje huyu askari ambaye kaacha malindo yake anakuja kukutana na wananchi ambao kila wajaribu kupita katika njia hii tuna kauli mbiu sisi. Nakwambia chochoro hili hawapitaji, ukijaribu kupita tu lazima uwambwe. Kwa hiyo polisi anakuja kuingia siku mbaya kweli kweli. Kwanza sisi tunakuja kufanya huu mchezo kama maandalizi tu kuelekea mechi ya Jumamosi. Lakini unajua atakaponipiga mimi polisi, waandishi wa habari lazima mtaandika kwamba Yanga yatolewa kwenye kombe la shirikisho kwa sababu Kupigwa?
Kumbe kupigwa kupo.
Yani kwamba polisi akinipiga mimi itakuwa ni fedhea, alafu itakuwa ni picha mbaya kwa sababu mimi ndio bingwa mtetezi wa kombe la Azam Federation. Ndio hivyo. Kwa sababu mimi ndio bingwa mtetezi misimu iliyopita ligi kuu nilibeba, Azam Federation kabeba. Kwa atakaponipiga polisi siku ya leo ina maana amenitoa sasa kwenye kombe lile ambao nitakuwa mimi niliyachukua yote mawili. Kwa hiyo atakuwa ameshanitoa. Sasa atanitoaje mimi ndio bingwa mtetezi? Polisi naweza nikasema siku ya leo labda aje angalie tu nywele za Pacome jinsi atakavyokuwa amepakapaka pale, lakini sio kuja kututoa sisi kwenye kombe la Azam Federation. Kipigo ninachokuja kumgea mimi kitakuwa ni kitakatifu na hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kurudia tena maneno anayosema polisi kwamba tunakuja, wanasema raia wanakwenda kutii sheria kuwekwa korokoroni eti mpaka Jumamosi. Tunasema siku ya leo tena watu wamaliza hata dakika 45 za mwanzo, dakika 45 za mwanzo.
Lakini wanasema mna tabia kwa sukumizia watu vijini jini fulani hivi.
Na wewe tena kawashawaiga watoto wa Modi. Mimi najua mambo ya Mayele. Mayele naweza nikasema kwenye soka kashapotea. Na kilichomponza mpaka apotee kwenye soka ni kwenda kufuata zile pesa za piramidi. Unajua wachezaji wa miaka hii hawataki kulinda kiwango chao, wao wanaangalia pesa. Kwa hiyo kafuata pesa, pesa zimemponza, kaporomoka nani, kaporomoka kisoka, ndio mwisho wa siku anakuja kusema kwamba Yanga yatupiwa majini. Hivi tungekuwa sisi kama kweli tuna watu wa kuwatupia majini. Bwana, mzunguko wa kwanza nani wale EF kanikanda mimi tena mizunguko yote.
Lakini EF si kawaida anakukana.
Sasa ningekuwa na majini ningemzuia EF asinipige kule. Tumekwenda dhidi ya Kagera juzi juzi tu hapa. Nimetoa sare kule. Ningekuwa na majini ningemzuia Kagera nisitoe naye sare. Bwana, kama ningekuwa na majini msimu uliopita chupu chupu nibebe kombe la Azam Federation, nani kombe la shirikisho. Nimetolewa kwa kanuni mimi kule. Sasa ningekuwa na mijini jamaa, ningewaloga hata kafu wale wasione ile mambo ya kukwenda kutoana kwa njia ya nini ya kanuni. Ningebeba kombe lile. Naweza nikasema hii Yanga ni chuo. Kwa hiyo unavotoka huku na biashara yako imeshaisha. Kwa hiyo Mayele naweza akasema mchimba shimo, kachimba shimo akajifukia mwenyewe, yule kashapotea kwenye mpira mguu. Kwa hiyo tuambie wanaozagaza maneno ni watoto wa Mudi, na usikuta wamempa Mayele pesa ila tuchafue mitandaoni tushindwe kufikiria mechi ya Jumamosi.
Sawa, tuwape ujumbe Tanzania polisi.
Polisi tunawapa ujumbe siku ya leo, kichapo anachokwenda kumgea kitakatifu kweli kweli, korokoro la kwake, selo yake anakwenda kukaa yeye mwenyewe.